Aliyotuachia Bwana Yesu Kristo, Mwokozi wa dunia, imbeni. Wapendwa katika Kristo, tumsifu Yesu Kristo. Nakaribisha tena katika tafakari yetu Jumapili hii. Na Jumapili hii kama ilivyokuwa Jumapili iliyopita, tuna sikukuu nyingine. Jumapili iliyopita tulisherehekea sikukuu ya Utatu Mtakatifu. Jumapili hii Mama Kanisa anatualika kusherehekea sikukuu ya mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo ambayo inafahamika kitaalamu kama Corpus Domini. Ndugu zangu katika Kristo, bila shaka katika parokia yetu kutakuwepo na sherehe kubwa za mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Kutakuwepo labda na komunyo ya kwanza kwa watoto ambao wamekuwa wakipata mafundisho, lakini pia kutakuwepo na maandamano ya Ekaristi Takatifu kwenye mitaa, kwenye miji, kwenye barabara zetu, na pia kutakuwepo na kuabudu sakramenti kuu ambayo ndio mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Katika sikukuu hii ya mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo, tunaalikwa kutafakari Injili ya Mtakatifu Yohane sura ya 6 mstari wa 51 hadi wa 58. Mimi ndimi chakula chenye uzima kilichoshuka kutoka mbinguni. Mtu akila chakula hiki ataishi milele, na chakula nitakachotoa mimi ni mwili wangu kwa ajili ya uzima wa ulimwengu. Basi Wayahudi walishindana wao kwa wao wakisema, awezaje mtu huyu kutupa sisi mwili wake ili tuule? Basi Yesu akawaambia, amini amini nawaambieni, msipoula mwili wake mwana wa Adamu na kuinywa damu yake, hamna uzima ndani yenu. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu anao uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Kwa maana mwili wangu ni chakula cha kweli na damu yangu ni kinywaji cha kweli. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu hukaa ndani yangu, nami hukaa ndani yake. Kama vile Baba aliye hai alivyonituma mimi, nami ni hai kwa Baba, kadhalika naye mwenye kunila atakuwa hai kwa mimi. Ndugu zangu katika Kristo, tunaposherehekea sikukuu hii, basi tunaalikwa kutafakari fumbo hili la mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo, Ekaristi Takatifu. Bila shaka tumekuwa tukipokea mara kwa mara na tuna sikukuu hii ya pekee kujaribu kutafakari kiundani maana yake nini mafumbo haya ambayo Kristo alituachia yawe kama kielelezo katika maisha yetu ya kila siku na zaidi katika kukombolewa. Sisi tunakombolewa kwa mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo, kwani ndiye aliyejitolea pale msalabani ili tuweze kukomboa, tuweze kubadili mifumo yetu ya maisha, kubadili maisha yetu, kuweza kuishi ndani ya Mungu na Mungu ndani yetu. Pande hiki cha Injili ya Mtakatifu Yohani kinakuja siku moja baada ya Yesu kuwa amekwisha fanya ule muujiza wa kuwalisha watu wengi kando ya bahari, kando kando ya kwenye ng'ambo ya bahari ya Galilaya. Tukienda nyuma kidogo pale mwanzoni mwa sura ya 6, baada ya hayo Yesu alikwenda ng'ambo ya bahari ya Galilaya, nayo ndiyo ya Tiberia, na mkutano mkuu akamfuata. Huko ndiko alipofanya ule muujiza wa mikate ambao walikula watu wengi na wakasaza. Ndugu zangu katika Kristo, kuna maswali ya msingi ya kujiuliza katika kipande hiki cha Injili tulichokisoma, lakini kabla hatujajiuliza, tutambue tu kwamba ni mara chache sana Yesu anajitambulisha kama nani, na mara zote ambazo anajitambulisha kama nani, amekuwa akijitambulisha kama vitu ambavyo vina maana sana katika maisha ya mwanadamu. Yesu anasema mimi ni njia, ukweli na uzima. Kuna mwingine pia, kuna sehemu nyingine pia anasema mimi ni mzabibu nanyi ni matawi. Na leo hii anasema mimi ni mkate ushukao kutoka mbinguni, au mkate ulioshuka kutoka mbinguni, na mtu akila chakula hiki ataishi milele. Kwa Yesu anajitambulisha na vitu hivi ambavyo vina umuhimu sana katika maisha ya mwanadamu, vilikuwa na umuhimu sana katika maisha ya Wayahudi, lakini pia umuhimu katika maisha yetu ya kila siku. Labda mkate hatujauzoea sana kwenye maisha yetu ya kila siku, tunaweza kutumia labda chakula ambacho kikuu tunachokizoea katika maisha yetu. Kuna baadhi ya jamii zinategemea wali, zinategemea mpunga, mchele kuweza kula. Kuna baadhi ya jamii zinategemea mihogo, baadhi ya jamii zinategemea ndizi, baadhi ya jamii zinategemea ugali, yani mahindi na kadhalika. Kwa hiyo labda ingewezekana kwenye kila mmoja kwenye jamii yake kuangalia kipi ambacho ni chakula muhimu ambacho kikosekana hicho watu wanakosa nguvu, watu wanakosa kuishi kikawaida. Mkate ulikuwa ni chakula muhimu sana ambao kwa kikosekani kabisa mezani kwa Wayahudi. Kwa hiyo ilikuwa ni muhimu hasa kwa ajili ya uhai, kwa ajili ya kuishi, kwa ajili pia kuwa na nguvu za kuweza kusonga mbele. Kwa hiyo katika Jumapili hii tunaalikwa pale kwenye mazingira yetu tuangalie ni chakula kipi ambacho ni muhimu, kikosekana hicho kweli jamii yetu itayumba. Huo ndio mkate wetu, na tusipoupata manake maisha yetu yanayumba. Yesu Kristo anapenda kulinganisha huo mkate ambao kwenye jamii zetu upo na ni muhimu kuwepo mezani ili maisha yaweze kusonga mbele, tuweze kupata nguvu kusonga mbele. Na ukikosekana basi maisha yanakuwa yanayumba yumba. Yesu anajilinganisha na huo mkate na anasema kwamba yeye basi ni huo mkate, hicho chakula kikuu katika jamii yako iliyoshuka kutoka mbinguni ili uweze kupata uzima. Atakaye kula chakula hicho ataishi milele, ataishi milele. Sasa tofauti na kile chakula ambacho tumekizoea kwenye jamii zetu, ubwabwa, ugali, mihogo, viazi vitamu na kadhalika, vile unakula alafu hauishi milele. Ukila hiki ambacho kimeshuka kutoka mbinguni ambaye ni Yesu Kristo mwenyewe, utaishi milele. Tutaona mbeleni ni kwa jinsi gani. Nafikiri katika tafakari nyingi ambazo tumeshakuwa nazo huko nyuma tulieleza kwa nini Yesu anachagua mkate na kwa nini anachagua divai. Leo hii labda kwenye kuongeleza juu kuhusu mkate kwa sababu anarudia mara nyingi sana hapa. Na kitenzi hasa chakula. Kitenzi cha kula. Yesu mwenyewe amekuwa akitumia sana hichi kitenzi cha kula na kina umuhimu sana katika maisha ya wanadamu, na sisi tukiondoa hichi kitenzi katika maisha yetu ya kila siku pengine hata kuwa maisha ya kawaida. Lakini pia katika lugha asilia kitenzi hakijatumika cha hiyo cha kula tu, kuna kitenzi pia kimetumika hapo cha kutafuna. Yeyote atakayetafuna chakula hiki huyo hataona njaa kamwe. Lakini basi kwa nini mkate? Kwa sababu ya historia nzima ya mkate. Ili mkate kuweza kuja mezani, watu wengi wanafanya kazi ili uweze kufika mezani. Na ukifika mezani kweli unakuwa ni mzuri, mtamu, unamwondolea njaa yule ambaye anaula. Kuanzia aliyepanda mbegu ya ngano, aliyepalilia, baada ya kukomaa aliyevuna, aliyekoboa, aliyeleta, alienda kusaga, baada ya kusaga inabidi kitu kusagwa kabisa, kusagwa sagwa. Baada ya kusagwa sagwa na kuja nyumbani anaweza kuoka mkate, kuchanganya na mira na kadhalika, kuingiza kwenye tanuru ya moto ili mkate uchomwe uweze kutoka huo mkate. Ukija mezani umepitia mateso mengi sana huo mkate. Yaani ile mbegu ambayo ilipandwa ya ngano umepitia mateso mengi mpaka kuja kuleta mkate mezani. Na huo mkate unakula unajisikia na unakuondolea njaa. Basi kama hujazoea mkate, tumia hata ugali, ili ugali uje kufika mezani. Mikono mingapi imepita hapo kufanyia kazi ile mbegu ya mahindi iliyopandwa hadi kuja kuwa unga na kutengeneza ugali na kuleta ugali huo mezani. Unapoula unajisikia. Kadhalika kwenye mpunga, viazi na kadhalika. Vyovyote vile kile tunachokula inakuwa pia ni matunda ya kazi ya mikono ya wanadamu. Na kwa kimefanyiwa kazi sana mpaka kuja kufika mezani, ambacho kinatuondolea ile njaa ya kibinadamu. Lakini Yesu hapa sana anachukua huo mfano huo ambao wa chakula tulichokizoea, mpaka kinapofika mezani yeye anajichukulia kama yeye ndio huo mkate au ndio huo ugali au ndio huo hicho chakula kikuu ambacho tunakula, lakini kimefanyiwa kazi na mikono mingi, ni kweli, ambao kazi yake kubwa imetoka kwa Utatu Mtakatifu tuliosherehekea Jumapili iliyopita kupitia kwa Bikira Maria. Mtakatifu Yosefu amelelewa, amekuwa, ameingia kwenye masinagogi, ameanza kufundisha, baadaye ametimiza mapenzi ya baba yake na akaishia msalabani ambapo aliteswa na kufa Ili aweze kutuokoa sisi, ili aweze kuwa chakula kwetu, ili aweze kuwa uhai kwetu. Kwa hiyo ni kama vile mbegu inapoingia, inapandwa, inakuwa, ikishakuwa, inakomaa, ikishakomaa, inasagwa sagwa, wanaoka huo mkate ukija mezani sasa tayari ile mbegu haipo, ishakufa, huwezi kuipanda tena. Lakini inakuwa ni chanzo cha maisha au chanzo cha uhai kwa anayekula, inaondoa njaa na zaidi kinampa nguvu. Ndivyo Yesu Kristo alivyotoa maisha yake alipokufa msalabani, anakuwa mkate kwetu sasa. Ni mbegu ambayo imeshakufa, imesagwasagwa kabisa, anaingia kwetu na sisi ili aweze kutumika kwetu, inabidi tumtafune. Tafune hicho kitenzi kinachotumika kwenye lugha asili iliyoandikia Injili, anayemtafuna Yesu Kristo. Unamtafuna maana unamsagasaga kwenye meno yako, ili aweze kuingia kweli katika mwili wako. Kuna msemo unasema mwanadamu ni kile alacho. Maana tunachokula, kama umekula vizuri kulingana na kanuni za kiafya, kinabadilika, kinakuwa sehemu yako. Yaani ndio nyama tulizonazo hizi, unaiona mwili tulionao ni matunda ya kile tunachokula. Kwa hiyo unapomla Yesu Kristo anakuwa ndani yako. Sasa unaambiwa sio mle tu, unamtafuna. Yaani maana yake unamsagasaga ili aweze kuingia kwako, aweze kuishi kwako, aweze kuwa kwako, aweze kuwa mwili mmoja na wewe. Ni karibu tunakumbukia swala la ndoa tunaposema mume na mke wanakuwa kitu kimoja. Kristo na kanisa, kupitia Eukaristia, kupitia Ekaristi Takatifu, wanakuwa kitu kimoja, tunakuwa mwili mmoja. Maana tunapomla Yesu Kristo ni damu, damu maana yake uhai. Kwa hiyo tunapomla Yesu Kristo tunakuwa tunamuingiza kwenye maisha yetu, anatupa uhai na anatupa nguvu, tunakuwa tuna huu mwili ili tuweze kutumika na sisi kama yeye alivyotumika. Yesu Kristo anaposema kwamba tumle yeye, manake anasema neno lake. Neno la Bwana wetu Yesu Kristo inabidi tulipokee, tulitafune, tulimeze, liwe sehemu ya maisha yetu, litupe uhai. Damu yake ni sawa na roho, sawa na uhai. Kwa unapokula unajiongezea uhai, unaishi, na yeye anasema unaishi milele. Mwili wake unatupa nguvu wa kuweza kuendelea kutumika kufanya mapenzi ya Baba. Kwa hiyo kuna mantiki ya neno hapa, neno la Bwana wetu Yesu Kristo au neno la Mungu ambayo inabidi liwe chakula chetu cha kila siku. Anayekula neno la Mungu, anayelitafuna neno la Mungu, maana analitafuna ili kurahisisha mmeng'enyo, linakuwa sehemu ya maisha yake, na kama inakuwa sehemu ya maisha yake, inakuwa ni maana huyu mtu anakuwa ndani ya Mungu na Mungu anakuwa ndani yake. Na kwa mantiki hiyo huyu mtu atakuwa na uzima wa milele, kwa maana mtu ambaye anaishi kulingana na neno, mtu aliyelichukua neno akalitafuna, akalila, akalimeng'enya likawa sehemu yake, huyu mtu ataishi milele, ikiwa na maana kwamba hata akifa huyu mtu mwenye akifa kimwili, kwa sababu hata Yesu Kristo alikufa kimwili, lakini tunamkumbuka bado kwa mema yote aliyotenda. Huyu mtu hata akifa, kwa sababu alikuwa ametafuna, alikuwa amekula, alikuwa amelishwa, alikuwa ameshibishwa kwa neno, hafi kamwe. Anakuwa bado katika maisha ya watu kama mfano. Utasikia tu fulani kweli aliishi maisha ya mfano, fulani alitufundisha hiki, fulani alitufundisha hiki. Kama vile tunavyoona sasa hivi watu wengi wanamnukuu baba wa taifa kwa sababu maisha yake yalikuwa kama hivyo, yaani tuseme kama alikuwa amekula, ametafuna kabisa neno la Mungu na kufanya maisha yake akawa chumvi katika maisha ya watu wengine, kiasi kwamba hata kesho na kesho kutwa hatasahaulika kamwe, ni kama vile anaishi milele kulingana na matendo yake hapa duniani. Kwa hiyo anayekula neno la Mungu, anayelitafuna, anayelimeng'enya ili liwe sehemu ya maisha yake, huyu anakuwa na uhai, huyu anakuwa mmoja na Mungu, manake maisha yake hapa duniani yanakuwa ni yale ambayo yanamwasilisha Mungu kwa wengine. Anakuwa ni mtu ambaye hawezi kushindwa kujitoa kwa ajili ya wengine. Kwa hiyo kwa mantiki ya Yesu Kristo alivyofanya, kwa sababu yeye mwenyewe kwa upendo wa dhati aliokuwa nao kwa ulimwengu alitoa maisha yake ili yaweze kuwakomboa wanadamu wote. Kwa hiyo chukua neno la Mungu, tafuna vizuri kabisa, meng'enya, lifanye liwe sehemu ya maisha yako, utaishi milele, utaishi milele. Kwa hiyo Yesu Kristo ambaye anajitoa kwetu kama mwili na damu ili kuwa lishe kwetu, anatualika baada ya kuwa sisi sasa tumesha mpokea yeye na kuwa lishe kwetu, maana sisi tunakuwa mmoja na yeye, tunakuwa mmoja na Yesu Kristo. Anatualika sisi pia kuwa mkate. Anatualika sisi kuwa mkate. Ila neno la Mungu La kula neno la Mungu, hata Ezekieli 2 mstari wa 8-9 pale unakumbuka alionyeshwa, nabii alionyeshwa chuo cha neno, tuseme hivi kitabu cha neno la Mungu, akaambiwa chukua, fungua mdomo ule nitakachokupa. Maana Mungu anatupa sisi neno lake, tufungue mdomo, tufungue kinywa, tulipokee, tulitafune, tulimeng'enye vizuri, liwe sehemu ya maisha yetu. Lakini baada ya kula sasa mwili na damu ya Kristo, manake anakuwa sehemu ya maisha yetu, tunakuwa sio waoga tena, tunaweza kujitolea pia kama yeye. Maana yeye kama amekuwa kwetu mkate na damu, tunaitwa na sisi ambao tumempokea, tumefanya sehemu ya maisha yetu kuwa mkate, kuwa mwili na damu kwa wengine. Kwa hiyo wewe katika maisha yako ya kila siku, kama kweli umempokea Kristo, umemfuasa Kristo, leo hii sisi ambao tumempokea Kristo, ambao tumefanya sehemu ya maisha yetu, tunakuwa kama kielelezo cha Kristo hapa duniani, tukiwa maana kwamba tunaalikwa kuwa mkate kwa wengine, tunaalikwa kuwa chakula kwa wengine, nikiwa na maana kwamba kutumika ili maisha ya wengine yaweze kuwa na uweni. Tunapo wenzetu wanapotutumia, yani tunapotumika kwa wengine, maisha yanakuwa na uweni, wanakuwa hawana njaa, hawana kiu, kwa sababu sisi tupo. Maana tunakuwa kielelezo cha maisha ya Kristo kwao. Tunakuwa ni majibu ya maswali ya Kristo, maswali yao kwa Kristo. Mtu anaomba msaada fulani, wewe una uwezo unamsaidia, anakuwa amepata jibu kupitia kwako. Kama ameomba kwa Kristo, ameomba kwa Mungu, lakini anapata kupitia kwako. Kwa tumealikwa kutumika hata sisi, kuwa mkate, kuwa chakula kwa wengine kila siku, kulingana na vipaji ambavyo Mungu ametujalia, uwezo ambao Mungu ametujalia, pale tunapofanya kazi, mashuleni, popote pale tulipo, tumealikwa tukubali kuwa chakula kwa wengine. Yani manake watu wengine wawe na nafuu ya maisha kwa sababu ya uwepo wetu, kwa sababu ya matendo yetu mema, kwa sababu ya utayari wetu kuwasaidia, kwa sababu ya utayari wetu kuwapa ushauri mzuri, kwa sababu ya utayari wetu hata kuwasikiliza na kadhalika. Hapa nifanya nikumbuke sana paroko wangu, Padre Tumaini Emmanuel, ambaye anasema kabisa, tumika uchakae, tena uchakae kabisa, tumika uchakae kwa Mungu, tumika uchakae kabisa kabisa. Maana kama Mungu amekuita ili utumike katika nafasi yako, kama kwenye familia, pale ofisini unapofanya kazi, sisi kama makasisi na kadhalika, tumeitwa kutumika mpaka tuchakae. Kwa sababu gani? Tumemvaa Kristo kwa kumla, kwa kula mwili wake, kwa kula damu yake, kwa kunywa damu yake, tunakuwa mwili mmoja na yeye, na hivyo tunakuwa tuna tabia zake. Manake tunaitwa kujitoa kwa ajili ya wengine kama yeye alivyojitoa kwa ajili yetu pale msalabani. Kwa hiyo katika maisha yetu ya kila siku tujifunze hilo, tunaitwa kujitoa kama Yesu Kristo alivyojitoa kwa ajili ya wengine. Tujitoe tuwe chakula, tujitoe tuwe uhai kwa wengine. Ndugu zangu katika Kristo, pale tulipo, tuwe kielelezo kama Yesu Kristo anavyosema, kwa sababu tuko pale watu hawasikii njaa kama, hawasikii kiu kama, kwa sababu wewe upo. Yaani kwa sababu ukiwa upo watu hawana tena wasiwasi, wanasema tunachotaka tutapata, tukiwa kuna shida tutasaidiwa na kadhalika. Uwepo wako katika maisha ya watu uwe ni faraja, lakini pia uwe ni kimbilio, uwe ni kimbilio kwamba watu kwa uwepo wako wanajua hakuna kitakachoharibika. Hilo ndilo tunaloitwa kuliishi siku hii ya sikukuu ya mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Ishi katika amri kuu ya mapendo, jitoe sana kwa wenzako, tumika mpaka uchakae, utakuwa basi unatoa ushuhuda rasmi kwamba kweli wewe umepokea hili neno la Mungu, umelitafuna, umelila, umelitafuna, umelimeng'enya, limekuwa sehemu ya maisha yako, na hivyo maisha yako yanakuwa pia ni kielelezo cha Ukristo kwa wengine. Mungu atusaidie katika sikukuu hii, tusiogope kuwa mkate au kuwa chakula kwa wengine, tusiogope kuwa kinywaji safi kwa wengine, cha kukata kiu kwa wengine, ikiwa na mantiki kwamba kwa mfano wa maisha yetu ambayo yatakuwa ni maisha ya Kristo. Kwa wakati alipokuwepo alijitahidi sana kuwa majibu kwa wote ambao walikuwa na maswali, kwa wote ambao walikuwa na shida, kwa wote ambao walikuwa wahitaji. Basi mfano kama huu hatupati kwa mtu mwingine. Yesu Kristo pekee ndiye mfano thabiti. Nawatakie tu sikukuu njema. Wale mtakaoandamana basi maandamano mema. Tujitahidi pia kujilinda, bado kuna huyu kirusi wa corona.
Kujilinda ni muhimu, kwa sababu kinga ni bora kuliko tiba, na Yesu Kristo aendelee kuwafunika kwa damu yake takatifu ili msiathirike na kirusi hiki cha korona, na wale ambao tayari basi wameathirika, Mungu awajalie nguvu ya uponyaji, waweze kupona, waweze kurudi katika maisha ya kawaida, ili waweze kutumika, ili waweze kuwa mkate mzuri kabisa kwa watu wa Mungu, waweze kuwa kinywaji safi kabisa kwa wanadamu, ili basi Mungu ajidhihirishe katika maisha ya kila.